Ayavue majina yote tembo mpaka jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Au vipi bwana?
Ayavue majina yote tembo mpaka jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye ana majina mengi sana, anajiita jeshi, anajiita tembo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, lakini kwamba mwambie siku moja atakutana na Mola wake, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Natoa pole.
Hai bwana, mimi naitwa Beka Title pa msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Harmonize anajiita tembo, lakini pia Harmonize huyo huyo anajiita jeshi. Je, kwa tabia hizi ambazo Harmonize anazifanya, hizi tabia hizi ambazo Harmonize anazifanya, aendelee kujiita tembo ama aendelee kujiita jeshi ama aache majina yote haya ambayo anajiita?
Yeye aendelee kujiita jeshi, aendelee kujiita tembo, lakini kwamba mwambie siku moja atakutana na Mola wake, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo. Pia ile pumzi yake tu itakapozibwa muda mchache tu, lakini hiyo ni kiburi ya mwanadamu na si sifa ya binadamu kuwa kiburi. Kwa binadamu anapokuwa kiburi anajiita jina lolote analotaka yeye, lakini yeye ni mwanadamu, aelewe ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, kipo wapi kiburi chako bwana?
Harmonize Konde Boy ayavue majina yote tembo mpaka jeshi.
Ayavue na ana lolote. Hiyo ni kiburi tu ambayo si sifa ya mwanadamu, na kiburi hakimsaidii lolote.
Naambiwa Harmonize Konde Boy bila kiki hawezi kutembea kwenye game vizuri. Hizi zote anasema ni kiki hizi anazifanya.
Sawa ni kiki, lakini lao vile vile angalie hizo kiki zenyewe zinawaridhisha watu wenzake ambao wanamzunguka au jamii nayo wanaridhika na hizo kiki. Kama jamii hairidhiki au hizo kiki zina mafundisho gani mbele ya jamii ambayo inayomzunguka? Hiyo kiki kwamba haina mafundisho anatakiwa iache tu. Yeye awe na hofu tu ya Mwenyezi Mungu kwamba ajue siku yote katika hii dunia atakutana na Mola wake na awe na majibu sahihi ya kumjibu kuhusu hivyo vitu anavyovizungumza yeye, jeshi, sijui tembo, sijui nani na majina kadha wa kadha, kwamba yeye hiyo ni kiburi ambayo haimfai, ajirekebishe ili watu wapate manufaa na watu wapate faida.
Au vipi bwana?
Ni nani ambaye alitakiwa ampe maadili mazuri Harmonize kati ya baba na mama?
Hapo kiujumla kwamba wote wawili baba na mama, ndio maana kwamba baba na mama wanapotengana kwamba lazima mtoto atayumba, lakini baba ndio mtu mkubwa ambaye anapaswa kusimamia familia, mama yeye kama mwangalizi. Yeah.
Wasanii wetu wanapokuwa na matukio mengi kama haya kuendekeza mahusiano, wanaingia kwenye mahusiano lakini baadaye wanatoka. Unadhani inaleta picha gani kwa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zao?
Kiukweli haileti picha mzuri. Sawa sana maadili yanaporomoka tunao, kwa sababu vijana wetu nao wanaiga tabia kama hizo. Pindi wanapoona mazingira mabovu, na maana na wao vile vile wanakuwa wanachukulia kama ni mafunzo au ni vitu vya kawaida tu. Kwa sababu unapokuwa mtu mkubwa unatakiwa uwe kama kioo ili watu waelewe nini unafanya na nini waige. Ili na wengine wafaidike na kile ambacho wewe unachokifanya kikiwa kizuri.
Komenti zimekuwa nyingi sana kwamba kitendo cha tabia mbalimbali za Harmonize ambazo anazifanya kama zinampotezea hivi CV ama sifa kiujumla kwenye mziki wake ambao anaofanya.
Ni kweli kabisa, sio kwamba kwa watu tu, hata kwa Mungu pia vile vile anakuwa yupo radhi. Ila sasa ndio hivyo, kwa sababu kingine ni kiburi na ni pesa mtu alizokuwa nazo zipata, basi anafanya kwamba mimi kwa kuwa nina pesa nafanya ninachokitaka.
Jeuri ya pesa inamfanya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuingia kwenye mahusiano na kuacha.
Kwa sababu anaweza kusema naweza nikajenga hata kwenye bahari, pesa ninayo. Kwa hiyo pesa na vile vile inaita kiburi wakati mwingine.
Harmonize alikuwepo kwenye mahusiano na yule muigizaji Kajala. Wame hang out kwa muda mrefu kidogo, takriban miezi mitatu hivi, lakini Harmonize Konde Boy alichofanya ni kwamba amemtongoza yule mtoto wa Kajala, ambaye yule mtoto wa Kajala anaitwa Paula, alikuwa anamuita Harmonize baba wa kufikia. Unaizungumziaje?
Hii kiukweli hata wewe mtazamaji tu wa kawaida au kwa hali ya kawaida ukiichukulia kwamba ukiangalia si picha mzuri na ambayo haifundishi kichochote zaidi ya kupotosha tu, na hata jamii vile vile wakati mwingine mtu unatakiwa uwe na aibu, na kama aibu unayo huwezi kufanya vitu kama hivi, lakini ukishakuwa Ile akili inakuwa hakuna na aibu pia inakuwa hakuna. Kwa sababu unachokifanya unaona mimi sawa sawa tu, jamii itanichukulia nini au itaniambia nini, kwa kuwa mimi hakuna mtu anayeniambia kitu wala anayetishikana kitu. Lakini kwamba jamii haiwezi kila kikuangalia na kuangalia kwa jicho la ubaya tu. Yeah.
Kwa mfano sasa hivi Harmonize anaweza akasema bwana, nataka niende sehemu fulani hivi nikatoe msaada wa jambo fulani, nikatoe msaada labda wa vitu mbalimbali. Je, wale watu wakikumbuka yale matukio mbalimbali ambayo Harmonize anayafanya, watakuwa na tabasamu kweli kwa kile kitu ambacho anakwenda kukitoa mahali fulani pale?
Hapo kuna nukta mbili. Kuna wapo ambao watakaofurahia na wapo ambao watakaosononeka, ila watapokea wengine kutokana na hali zilivyokuwa ngumu tu. Lakini kwamba masononeko ni yapo. Na wapo ambao watakuwa wafurahii kweli kiukweli. Natakiwa kwamba hofu ya Mungu, kwamba kujua hichi ninachokifanya hakiwezi kumpendeza binadamu mwenzangu, basi hata Mungu hawezi kukufurahia. Lakini ile hofu ukikosa, basi wewe unakuwa hata aibu hauna, muda wote unakuwa kama upo uchi vile. Hali ya kuwa umevaa lakini upo uchi. Lakini kikubwa ni hofu ya kuhofu kwamba Mungu jambo hili kusema kweli alitaki na alipendezi hata katika jamii, natakiwa mimi niliache. Lakini sasa ukishakuwa hivyo huna, ndo haita ile aibu wenyewe hana.
Shukrani sana blaza kwa kile kitu ambacho umezungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye ana majina mengi sana, anajiita Jeshi, anajiita Tembo, anajiita Kibonge wa Konde Gang, kijana huyu wa kule Tandahimba kule, au sio?
Naam.
Shukrani sana blaza.
Asante sana, karibu sana katika maskani yetu hii na katika kijiwe chetu hiki.
Asante sana bro.
Asante na wewe pia.
Asante sana. Aha, ayavue majina yote Tembo mpaka Jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Au vipi bwana?
Ayavue majina yote Tembo mpaka Jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye ana majina mengi sana, anajiita Jeshi, anajiita Tembo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, lakini kwamba mwambie siku moja atakutana na Mola wake, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.